Namna ambavyo kocha Badru Fadlu atakavyoenda kupanga kikosi.
Fadlu.
Yaani mimi siendi na matokeo kwa sababu ukiangalia mpira yani Simba si hatutaki tushinde kimpira. Yani falsafa, yes.
Hamtakiwi kushinda?
Yani kimpira.
Kwa nini?
Mpira una utaratibu wake, mpira una falsafa yake. Mpira una muda wake. Kwa hiyo nitaenda nikiwa kisaikolojia na kwenda kuangalia kocha atakavyoenda kupanga kikosi, kwa sababu ukiangalia wachezaji, nilizungumza juzi nadhani nisema kwamba tuna wachezaji lakini timu hatuna. Kwa hiyo nitakachoenda kuangalia kwamba wale wachezaji anawapangaje ili kutengeneza timu, lakini siwezi kwenda na matokeo, na matokeo yatakayoenda yoyote, either tumeshinda, tumesuruhu kwa maana ya dakika za nili au tumeshinda, yote mimi nitayapokea. Lakini matokeo kwamba eti kwamba tunaenda kushinda, Simba naipa nafasi ndogo sana.
Ni kwa sababu ya ubora wa Yanga au unaamini bado?
Sio ubora, yani kwa maana ya timu, muda.
Au hata ingekuwa Azam ingekuwa hivyo hivyo.
Yes, yani muda wa kikosi kilivyopata, yani maandalizi ya kikosi yani hayakupi matumaini sana kama mtu wa mpira, lakini ila mfia timu unaweza ukaibeba.
Angekuwa Coast ingekuwa hivyo hivyo. Ndio nasema hiyo tahadhari ni kwa sababu mnacheza na Yanga.
No. Yani hata tukicheza na timu yote, kile kikosi maana yake hakina muda mrefu. Na ukiangalia mechi zilizochezwa hata huko sijaziona. Lakini sidhani kama kocha mpaka sasa hivi kapata first 11, sina hakika.
Kesho tutaenda kujua au kuona kile ambacho Meja anasema yeye kitakachompeleka uwanjani kesho ni kwenda kuona kocha atapangaje timu. Young Africans kuelekea mchezo wa hapo kesho ni moja ya mchezo ambao upo kwenye malengo yao. Utakuja kumsikia Ally Kamwe hapa akizungumza ya kwamba wanataka makombe yote ya ndani ambayo watakuwa wanayoania.